Mwenyewe pia shaingia katika studio, maanake alikuwa anapiga chai pale vile, ananiambia kwamba alikuwa anapiga chai na cookies za makadamia. Nimesikia kwa mara ya kwanza. Nimesikia kwa mara ya kwanza.
He was very specific.
Specific. Nimesikia kwa mara ya kwanza kumbe kuna cookies za makadamia kweli.
Akwambia si cookies tu, ni cookies za makadamia.
Cookies za makadamia. Mimi nimwambia nipatie moja baadaye pia mimi nionje kweli.
Na inaonjaje?
Ukweli ukitafuna ile ladha mdomoni ikichanganyikana na mate pale vile, bila unasikia ile ladha makadamia.
Ndio. Hebu nisaidie Daddie Marto na hiyo cookie. Hebu nisaidie na cookie ya makadamia.
Ladha ukweli ya makadamia ipo.
Na kwani anatafuta nguvu zaidi. Naona kuna zinaitwa nini hizo seeds? Pumpkin seeds.
Pumpkin seeds.
Pumpkin seeds.
Yeah.
Kwani unataka nini Daddie Marto? Uko na pumpkin seeds hapa ndani.
Afya, afya. Unajua mwanaume ni kujitunza.
Nasema usidanganye da.
Mwanaume ni kujiweka.
Unajua kazi ya pumpkin seeds nini? Daddy Marto.
Mwanaume ni afya.
Ama ni vile weekend inakaribia.
Daddie Marto, una mpango gani? Una mpango gani siku ya leo?
I shall not be misquoted.
Maanake unajua tena makadamia pia unajua tena ile pia ni nut.
Hey,
Yes.
Ni nut.
Ni nguvu.
jameni.
Nguvu kama nguvu.
Nguvu kama nguvu.
Alafu unaichanganya tena na tembe za malenge.
Pumpkin seeds.
Nguvu kama nguvu pia.
Nguvu kama nguvu. Nguvu nguvu use.
Hii nguvu yote nini unahitaji Daddie Marto?
I shall choose. Wacha tu ninyamaze kwa sababu naona pale mnataka kunipeleka, mnataka niharibu. Nataka nichome reputation ba. Sitaki kuharibu, sitaki kuharibu.
Unazisikia namna gani?
Ngoja nionje.
Raza, nataka uniambie kama raza iko ile ya makadamia. Nasikia tafuna ni ngumu mwenyewe.
Iko. Iko.
Iko raza makadamia kabisa.
Iko. Nzuri.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Nzuri sana, ni nzuri sana.
Nzuri.
Nzuri sana.
So unazikula hizi na tembe za malenge.
Yaani kila kuki moja tembe za mlenge tembe 10.
Haya. Mshaharibu. So hapa hii ni mixture ya nuts kadhaa.
Tembe 10 za malenge.
Kuna pumpkin seeds, kuna cashew nuts, kuna peanuts, kuna almond, alafu kuna raisins.
Yeah.
Raisins sasa ni za kuweka angalau sukari sukari ladha.
Ladha.
Alafu hapa hivi niko na apple tea, apple, hibiscus and lemon.
Ah.
Okay.
Yes, hii ndio hiyo hapo.
Baba.
Baba we.
Alafu sasa hiyo ni sasa ya kushikilia tumbo tu.
You know overstocking bro.
Ukiniuliza kama ninajua health benefits ya hizo vitu zote ninakula, nitakwambia hapana, mi najua tu zilisemekana ni healthy, sijui ni nini exactly zinanipatia, lakini ninazifurahia kwa sababu ni tamu.
Unasikia labda unasikia chochote mwilini?
Nasikia tu vizuri, nasikia tu yani unajua, ninashindwa kwa nini kuna suti nilikuwa nikivaa 6 weeks ago ama 6 months ago, siku hizi inanitoshea na ilikuwa imeacha kunitoshea, ilikuwa ninakazana nayo ni kama imepanuka kidogo.
Mwili unasikia chochote?
Unajua kuna suti nyingi sana nilikuwa nimeweka kando, lakini nilipata kazi sasa ya kusoma habari, ikabidi nimezitafuta. So nilishukuru ikubidi nimeenda kwa tailor tena kwenda kumshonea zingine.
Oh, kuzirejelea zile suti.
Lakini najua I feel healthy, I feel fit, niko tu sawa.
Yeah. All right.
Alright.
Yes.
Kwa hivyo ndio chakula peke yake unapiga ama?
Ah, si ni breakfast jameni.
Ni breakfast hiyo peke yake.
Mmeniamsha hapa hivi 5 am ndo nifike hapa studio mapema. Unajua sisi watu wa Thika Road lazima tufike mapema ndio tusikwame barabarani.
True. Kweli. Kweli.
Alright.
So breakfast yako inakuwaje kwa kawaida ukiamka asubuhi, how does your day look like when you wake up in the morning?
Actually kwa sana sana huwa sipati kiamsha kinywa.
Kwa sana sana.
Kwa sana sana.
So ukiamka?
Kwa sababu saa zingine kulingana na wakati ule ambao nitalala, naweza lala kitu saa 5 hapo hivyo, saa 6 labda, kwa sababu baada ya kutoka kazini nikimaliza now report between 6:30 na 7, safari ya kwenda nyumbani ndiyo jam jam kidogo kwa sababu ya hiyo masaa. Alafu nikifika nyumbani labda kuna shughuli mbili tatu ninafanya pale nyumbani, labda kuna video nina edit, kuna mkutano niko nao. So labda saa 5 saa 6 nitalala. Na wakati huo sasa ndio nitakula supper. So nikishalala kuamka asubuhi naweza amka kitu, so depending on kama nimelala mapema na siku nimepangia aje the following day, nikilala late nitaamka kitu 9 10 hapo, kwa sababu nimelala late, so ni ku compensate, na compensate.
Una compensate, ndio.
So ikifika hapo nikiamka labda nitakunywa tu maji, alafu ningoje lunch.
Alright. Nyumbani bado.
Na nyumbani bado.
Na ishatengenezwa tayari.
Ningoje lunch kukula.
Oh.
Ningoje lunch kukula. Pale nyumbani.
Tena nauliza kama ishatengenezwa tayari.
Ninajua anauliza nini. Na mtengenezaji.
Kuna mtengenezaji wa lunch.
Ninaye mfanyikazi ambaye
Eh.
Oh.
yuko pale nyumbani kwa sababu ya watoto wangu.
Oh. Oh.
So kuna mfanyikazi pale, kuna wakati watoto wako, kuna wakati watoto hawako, lakini yuko hapo.
All right.
Kwa hivyo niko hapo na nangoja nakula lunch, nikishakula lunch nangoja kukuja kazini jioni.
Kwa hivyo uko permanent pale, either watoto wako ama wako mfanyikazi yupo.
Basi wakati watoto hawako, mimi humpa break.
Oh.
Saa zingine namtuma kwa mamangu aende akakae huko. Saa zingine akitaka kwenda shughuli zake anaweza enda, lakini watoto wakiwa, yuko hapo permanently.
Anakuja pale vile. Oh, that's nice.
Yes.
Basi umejipanga ratiba yako nzuri hiyo.
Lakini sasa kama watoto hawako, akiwa yuko katika break, inamaanisha unapika mwenyewe?
Ni Mungu.
Oh, unajipikia?
Ana.
Hujui, hujasikia?
Oh.
Hujasikia sifa zangu?
Sijasikia.
Hujasikia Professor Power?
Mpishi huyu. Mpishi huyu.
Hujasikia Professor Power?
Hatari eh?
Sasa wakati tunakula mbegu zaidi.
No, no. Najua wapishi wengi wanaume huwa hawapiki kwao nyumbani. Ni wapishi nje. Wengi, hata machefu wengi katika hoteli za kifahari huwa ni wanaume, lakini nyumbani hapiki.
Ni kweli, lakini yangu si ati ni professional, ni ile tu kujifurahisha, alafu kwa sababu nimeishi kwa kupikiwa sana. Sasa niko ile space kwa maisha yangu ambayo ile kujaribu moja mbili, moja mbili.
Oh.
Kuna wakati utajaribu kukula, utakosea, badala useme ati ukule ugali na mala, utasema wacha nijaribu leo ugali na yogurt. Kina
All right.
Ndio.
kuramba.
Na unasikia no.
Ugali na mala na ugali na yogurt ni vitu mbili tofauti.
All right. Hivi Daddie Marto kazaliwa wapi hivi? Kazaliwa wapi? Mzaliwa wapi Daddie Marto?
Vile niliconfirm, kwa sababu before nilikuwa nikidhani nilizaliwa kwingine, niliconfirm nilizaliwa Nairobi.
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 All right.
Nilizaliwa Nairobi. Tulikuwa tukiishi pale Eastleigh. Mzazi mamangu alikuwa anafanya kazi ya secretary mahali karibu Kilimani, Lavington huko. Alafu babangu alikuwa kwa serikali, alikuwa district officer wakati huo wa serikali ya Moi.
Okay. Alright. Maana umeongea ni kana kwamba inakuchanganya huko hukujua exactly, kuna wakati kwamba hukujua exactly umezaliwa upande gani.
Kwa sababu kuna wakati, kwa sababu ya kule tuliishi baadaye, kama vile nimesema babangu alikuwa district officer, tulihamia maeneo ya Isiolo na huko ndiko nimelelewa sana utotoni.
Kwa hiyo unaambia umezaliwa upande gani? Okay.
Kwa hivyo hadi nimalize standard 8, class 8 ya primary school, nimeishi Isiolo. Kwa hivyo for the longest time nilikuwa nikidhani mimi ni mtu wa Isiolo.
Okay. Alright. Kwa hivyo entire primary life yako imekuwa Isiolo.
Nimekuwa Isiolo.
Seko?
Seko nilikuwa pale Embu, shule inaitwa Kangaroo School. Hapo ndipo nilikuwa, alafu kampo nikaingia pale Kenyatta University.
Alright.
Yes.
Ukaipiga ukamaliza.
Nikaipiga.
Maana nakumbuka tuko pale.
Ulisomea nini pale?
Huko ndiko mmesema tuanzie. Mmefinya haraka na hata mjui mnafinya. Haya, nilianza kwa kusoma maths and business, lakini baada ya second year nikachoka nayo.
Okay.
Nikabadilisha to theater and film.
All right.
Yes. So nikaanza tena mwanzo.
Ah. All right.
Okay.
Yes.
All right.
So nikasema wacha nitumie kile ambacho kinanilisha, kwa sababu nilikuwa nishaanza kufanya kazi, ninapata gigs hapa na pale, niko kwa TV show, ninaandika scripts, nina direct show.
While in university.
Nikasema while still in university.
All right.
Yeah, nikasema wacha nilishe kile ambacho kinanilisha.
Ndio.
Na hivyo ndivyo nilibadilisha course.
Maana watoto wengi unakuta kwamba anaenda pale kampo kwa sababu amelazimishwa na mzazi. Aende akafanye maths ama akafanye course nyingine. Je, ilikuwa ni yako hii hesabu ama ulikuwa umelazimishwa na wazazi?
Kwa kweli nilikuwa nimeiva hesabu.
Ndio.
Nilikuwa sawa. Actually nilikuwa nimeconsider pia kufanya actuarial science pale JKUAT, lakini kwa sababu hiyo nili apply on a parallel program, alafu results za JAB kutokea ikakuwa nimeitwa KU, nikaachana nayo, lakini KU haikuwa na actuarial science wakati huo. Kwa hivyo nikasema acha nifanye maths and business. Na niliamua hivyo kwa sababu hivyo ndivyo nilikuwa advised na babangu ambaye alitaka nifanye hiyo ili niweze kupata kazi ambayo yeye alionelea inaweza kuwa mzuri kwangu.
Okay.
Kwa hivyo nilifanya tu kutaka.
Okay.
Kwa hivyo baada ya miaka kadhaa, baada ya mvutano, kukorofishana kawaida between vijana na baba zao, akasema hata school fees sitakulipia, wewe jipange.
All right. Okay.
Akaniambia hivyo, mimi nikatafuta school fees zangu, nikasema Kama najilipia school fees, mbona naendelea na ile kosa ambayo niliambiwa nifanye? So acha nilipe kile ambacho mimi najua kinanilipia hiyo school fees yenyewe.
Okay.
Maana sasa ni wewe kwa wewe sasa.
Kwa hivyo ni mimi kwa mimi.
Ulikuwa usikii wewe. Ulikuwa usikii kabisa?
Si ati nilikuwa sisikii. Unajua ni ile ya kutafuta, unatafuta identity yako as an individual.
Yeah. As a person.
Yeah, as a person. Na kuna zile vitu ambazo inasemekana tafuta kile ambacho kinakujia naturally.
Kinakufurahisha.
What comes to you naturally.
Yeah.
And if you can make money from it, hapo utajua hata si talanta pekee, ni grace yako.
So 4 years yote umejilipia school fees wewe? 4 years katika campus umejisimamia school fees yako wewe mwenyewe.
Kwa sababu nilisoma miaka 2 kwanza university, hiyo ilikuwa so nilikuwa na HELB, mzazi alikuwa ananitumia school fees.
Ndio. Ya mzazi.
Ndio.
Kwa hivyo HELB ndio ina, I mean, alikuwa anatumia pocket money rather.
Ndio.
So HELB ndio inashughulikia school fees. Kwa sababu kama uko under JAB ni significantly less than kama uko parallel.
Ndio.
And then kutoka hapo hivyo kuendelea, sasa ikabidi nimejipanga.
Umejipanga.
Yes.
So ulijilipia miaka mingapi?
Considering that nililipa HELB loan yangu yote, si nililipa yote miaka 6 kwa sababu niliongezea.
Kwa sababu uliongezea, yeah.
Kwa sababu niliongezea.
Unaonekana ni mtu ambaye ulikuwa na maisha mazuri tu campus, ulikuwa unatengeneza hela.
Kuna wakati kilikuwa kimeumana. Kuna wakati nakumbuka nilikuwa nakula ugali na kahawa asubuhi, na that's the only meal for the day. Ile hauna hata senti, hakuna hata pesa imekuja. Sasa unasikia nimekatazwa sasa pocket money, sipewi pocket money tena na mzazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wakati huo ni babangu ambaye alikuwa na uwezo wa kifedha, but hakuwa anaishi Kenya, anaishi UK. Kulikuwa na mzozano kidogo na mamangu, mambo yao ikaenda vile wako ni watu wazima wanajua mambo yao. Alafu naye mzazi pale nyumbani pia anapambana na hali yake kidogo. Kwa hivyo hata ni mimi huwa saa zingine ninategemewa nitume kitu nyumbani badala ya mzazi kunitumia, lakini ni hali ya maisha na tunasonga.
Alright. Okay.
So kuna wakati kilikuwa kimeumana sana nikiwa university, lakini kwa baraka za Mwenyezi towards the end mambo ikakuwa sawa, nikaweza kutoka, nikaenda nikaishi outside campus na mambo ikaenda vile ilienda.
Ndio.
What was your biggest breakthrough wakati ulianza sasa sanaa sasa rasmi officially?
Alright.
Ukasema hii ndo inanilipa na hii naona kuna kitu hapa. Hii wacha ni focus kabisa. What was the moment that made you feel like hapa kuna kitu?
So the interesting thing na industry yetu ni huwa ni moja inajenga juu ya nyingine.
Ndio.
Hauwezi sema hii ndio building block specific ambayo imenifikisha hapa.
All right.
Kwa sababu inaweza kuwa ni decisions, saa zingine inaweza kuwa ni bahati, na saa zingine inakuwa ni mtu alikushika mkono ukiwa pia wewe haujui ni mkono unashikwa, kwa sababu hujui itafika wapi. Lakini najua peak ya yale mambo yote ambayo yalikuwa yakijengana juu ya nyingine ni kuingia kwenye show yenye iko Maisha Magic East, ama ilikuwa Maisha Magic East, inaitwa Sue na Jonnie. Hapo ndio najua ndio ilikuwa breakthrough so to speak yangu.
Ndio.
Na pia kutransition from kukua hapo kwenye TV kama actor pekee na kuingia vitu kama radio, MCing, TV presenting na pia social media content creation.
Okay. Kwa hivyo ulipomaliza campus uliandikwa kazi, uliajiriwa ama ulitoka campus to state na kuanza kufanya mambo yake?
Yes. Nikiwa campus, haikungojea nitoke, haikungojea nimalize.
Okay.
Nikiwa campus nilianza kwa kuwa scriptwriter kwa kipindi cha watoto kilikuwa kama sijui ulikuwa ukikitazama, kinaitwa Machachari.
Na kitu kumbuka Machachari.
Nilikuwa scriptwriter Machachari, nilikuwa actor Machachari, na pia kuwa nilianza kama trainee director, alafu nikakuwa director Machachari. Hapo hapo ndipo nilianza.
Okay.
Wow.
Yes.
Naipenda sana. Alright, katika kila msanii Kenya hii ambao tumewahi kumhoji hapa na stori zake, kulikuwa na ile moment yani ambayo sanaa ilikataa. Hela haingii, mambo si mambo. Wengi wao wanasema paka kuna wakati kidogo wa quit kabisa. Wewe uliwahi kufikia mahali kama hapo kabisa katika career yako ya sanaa? Is there a moment like that?
Interesting kwa sababu ni I think it was just when wakati sasa tulimit kwa sababu tukiwa highway.
Ndio. Highway ama theater? Ndio.
Tukiwa highway. Nilimaliza kufanya Sue na Jonnie na nilikuwa nimeenda Uganda kwenda kulipa mahari, kulipa kwanjula, inaitwa kwanjula.
Kwanjula.
Kwa nimeenda kulipa mahari na nilikuwa na promises za kazi kadha wa kadha.
Yes.
Lakini baada ya, unajua ukishalipa mahari umetumia pesa kama yote, kama ulikuwa umejipanga ukijua kuna pesa zingine zinakuja.
Yes.
Unfortunately zikakwama immediately after nimetoka kulipa mahari.
Zote zimeenda kwa
So zile za kwenda kwa kwanjula zilienda.
Ashapeana.
Nishapeana.
Uganda.
Nikijua kuna hii kazi tarehe 1 Oktoba 2018 ninaanza kazi.
Ndio.
Kufika ikakuwa hiyo mambo imeenda, tumepatia mtu mwingine kazi na ni hivyo.
Ndio.
Kuna story nyingine ndefu behind it ambayo sio ya leo.
Sasa ukawa pesa ambazo zilikuwa uko nazo hauna tena, ushazipeleka kwanjula.
Sina Ehe.
Na kazi ambayo ulikuwa unatarajia ndio ikupatie pesa ikuweke town pia haiko.
Haiko.
Umebakia wewe, oh kidogo niseme na
Mimi yule ambaye nimelipia mahari na mtoto ananiangalia.
Ndio.
And I think huo ndio wakati nilidiscover loan apps. Kwa sababu nilikuwa nikizi exchange moja kwa nyingine. Niko na hii, niko na mbili, tatu, nne, tunakutana na wewe, tumekutana mahali kwa hoteli, tunakunywa chai na kuuliza uko na 30K hapo? Hebu nitumie nitakurudishia saa hii. Na nirushia 30K, ninalipa loan, nisipigwe interest, naitisha loan nyingine, ninakurudishia, ninajipatia siku zingine 30 ndio niweze kulipa loan. Hivyo ndivyo maisha ilikuwa. Hivyo ndivyo maisha ilikuwa.
Control.
Hivyo ndivyo maisha ilikuwa. Juu sasa nitafanya nini?
Yes.
Na si ati ninataka tena niongeze deni, sasa ikuwe ni wewe unanisumbua.
Yes.
Hivyo ndivyo nifanya. Na nakumbuka wakati huo ndio mambo yalikuwa mazito sana. Nikaanza kutafuta kazi yoyote. Nakumbuka hiyo Disemba kuna wakati niliweka post online nikasema kama kuna mtu anataka dereva wa kumsafirisha hii Disemba, ukijipata umeenda sherehe usitake kudrive nyumbani. We niitie kazi.
Yes.
Namba yangu ndio hii. Ukitaka ni drive gari yako nita drive.
Yes.
Ukitaka nikuja na yangu nitakuja na yangu. Juu nitashindwa kwa nini niko na gari na siwezi itumia kupata pesa na sina pesa.
Yes.
Mbona hivyo? Kidogo nikataka hata kuingiza kwa Uber. Lakini ilikuwa mzee kidogo.
Ilikuletea pesa hiyo?
Haingeweza.
Hiyo post ilikuletea pesa?
Hakuna mtu hata mmoja.
Maana watu walidhani ni jokes.
Watu walidhani ni jokes sana.
Una mchezo. Una mchezo mingi.
Watu walidhani ni jokes. Sasa ni makosa yangu, kazi yangu ni
Ni mcheshi tu.
Nilijaribu. Nakwambia watu hawakuwa wananichukulia serious kabisa kabisa. Ilifika Januari nikatafuta shughuli zingine, lakini tukapatana na watu wawili watatu wakaniambia, tunajua unaweza fanya hii. Kuja hapa. Ndio sasa tukapatana huko Huko highway.
Highway. Ukapiga kilimo.
2019 nikapiga kilimo. Nilikuwa nishapiga kilimo before.
Ndio.
Kuna kipindi kilikuwa NTV ilikuwa inaitwa Seeds of Gold. Ilikuwa tunaenda tuna interview wakulima, tunatumia experts kutoka Egerton University. Ilikuwa show mzuri na iliweza kufana sana.
Kwa hivyo tukikutana pale ulikuwa unateseka sana. Na
Mwanaume huwezi jua. Mwanaume huwezi
Na umejiweka tu kabisa kifua mbele.
Lazima.
Na mambo yangu yalikuwa kwa sawa tu wakati ukiniambia tu Marto.
Lakini akanyamazia. Unajua mwanaume lazima anyamazie. Unajua ni Daddie Marto. Sura inajulikana kila mahali. Watu wanajua kijana yuko sawa. Kwanjula ulilipa ngapi kwa Daddie Marto?
Unajua za Kiganda zinahesabiwa na milioni. Za Kiganda zinahesabiwa na milioni. Hesabu nilipoteza wakati ilipita 50 million. Kwa hivyo
Kwanjula. Kwa hivyo Kwanjula ilikuwa more than 50 million Kwanjula.
Ya
Uganda, ya Uganda.
Ya Kiganda, si ya
Mtoto mlikutana naye Kenya wa Kiganda ama mlikutana naye Uganda?
Okay, ni story inajulikana tayari. Babake Mganda, mamake Mkenya. Kwa hivyo amelelewa, alikuwa amelelewa Kenya.
Hapa Kenya.
Yes.
Lakini ikabidi sasa mahari lazima mzungumze kwao nyumbani Uganda pale vile.
Kwa mzee, kwa baba.
Alright.
Yeah.
Mtoto wa Kinyankore ama
Muganda.
Baganda, Baganda.
Wale Abaganda.
Baganda.
Abaganda. Ah, it's very nice.
Mkajaliwa na Mwenyezi Mungu watoto wangapi?
Watoto tulipata watatu. Watoto Wazuri sana. Vijana, I mean, boys. Mimi ni baba boys.
Boys. Mimi
Baba boys.
Baba boys.
unajua ni baba girls. Tena girls, three girls.
Wewe na Nameless same WhatsApp.
Mimi na Nameless, same WhatsApp group.
Mimi ni baba boys. Na huwa mimi nasema, mimi sidhani niko na grace ya girls. I think ndio sababu sikupewa.
Yeah.
Lakini najua boys wangu niko very intentional in how I'm parenting them.
Alright.
Because of the kind of men I want them to grow up to be.
Okay.
Amazing.
Yes.
Mama ashachukuliwa?
Hmm?
Mama.
Kuchukuliwa
Mama yao, yani ashachukuliwa na mtu mwingine?
siwezi jua.
Oh.
Oh, huwezi jua eh?
Siwezi jua.
Hamuongei kabisa?
Tunaongea mambo ya watoto
Peke yake.
Mambo watoto.
peke yake. Hata jana amenitext nini nini,
You know that Mato have always wanted to ask you, eh?
Unajua?
trouser imeraruka, ni sawa, tutashughulika.
Unajua lakini umerusha tu kama mama amechukuliwa mali kumsikilizaji kwa hivi sasa. Unajua maybe anaweza kuwa ajui kwani mama yuko nyumbani. Kwa msikilizaji tunaulizia tu kwa msikilizaji yule ambaye
Wewe si umesikia ni watoto kuna wakati wako kwangu na wakati hawako kwangu.
wako kwako. Tu kidogo imenichanganya.
Hujashika hiyo, hujashika hiyo.
No, mimi namuulizia tu msikilizaji, maana yake msikilizaji yule ambaye anakufuatilizia. Kwa hivyo yani kwa faida ya msikilizaji, wewe na mama mko pamoja.
Tuko pamoja.
Mliseparate ile pale.
Tuliseparate.
Ushinde kwani wewe hujui hii nuksi ilianzia na Daddie Marto wewe?
Si unajua Daddie Marto ndo alianza.
Wewe uone kila mtu ndoa yake inasambaratika siku hizi. Daddie Marto angekaza, watu wengine wote wangetulia.
Mimi najua.
Sasa siku hizi kila siku ukiangalia mtandaoni watu wanawachana, watu wana since Daddie Marto aache.
Mimi najua. Maana unajua story ilikuwa mingi pale katika mitandao.
Huyu ndo aliharibu kila kitu Kenya hii
Sasa nataka tu
Jameni.
kama celebrity.
clarify tu kwa msikilizaji kwamba yeye na mama wako pamoja.
Yes. Wako pamoja.
Ushaona?
Aliandika paka statement yake nzuri pale akaiweka kwenye mtandao.
Hivi Mato, kwani ilikuwa ni noma aje paka wewe vile ninavyokujua jamani ungeweza kuidhibiti?
Daddie Marto ungeshikilia bwana.
Kwani ilikuwa noma aje Daddie Marto mpaka ukuidhibiti?
Uliharibu sana. Uliharibu nyumba nyingi sana.
Ilikuwa noma aje Daddie Marto mpaka ukuidhibiti?
Si umesikia imesemekana, rather ni kweli wanaume huwa hawaongei sana, especially mashida ambayo wanakumbana nayo.
Kweli?
Okay.
Kweli?
So na saa zingine unapiga hesabu unasema cost versus benefit. Unajua naweza taka kufanya kitu lakini nitagharamia nini na benefit yake ni gani?
Okay.
So kuna mahali ilifika the cost outweighed the benefit, kwa sababu nilikuwa nikijipoteza mimi mwenyewe. I was losing myself, I was losing my identity, I was losing the man I want to be. So ikafika mahali tukajaribu kuongea, ikakwama. Mambo mengi ambayo nimeshasema mtandaoni ambayo siwezi taka kuyarudia.
Japo katika mtandao pale.
Yako katika mtandao. Kuna statements, kuna watu of course wako na opinions zao, ninawaacha tu wakimbie nayo.
Alright.
Lakini long and short of it ni tulifika mahali ikafika mwisho. Haikuwa handled in the very best of ways, especially pale social media, lakini iliyopita si ndwele.
Well. Tugange yajayo.
Tugange yajayo.
Alright. But stories zilizungumzwa mingi by the way.
So
Yes.
Zikazungumzwa mpaka ukatoka nyumba yako pale pale chini, ukapanda juu, ukachukua jumba tena pale pale juu unajua, na bado ukakuwa unafanya makekezi yako, shughuli zako. Unajua yalizungumzwa mengi. Sio kwa sababu yuko hapa hivi na ndugu yangu.
Sana. Daddie Marto alitrend.
Na kwa sababu yuko hapa.
Hata wengine wameachana juzi juzi haja trend.
Yes.
Hata Nadia juzi na Arrow Bwoy, hata hakuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi.
Daddie Marto, I think the internet loves you, bro.
Yake ilienda kweli.
Hata Njugush.
Yes.
I think your story ili trend, bro.
Ilienda. Ilienda sana. Na kwa sababu yuko hapa ndugu yangu Daddie Marto, mimi nataka manake hiyo niliona hiyo sinema nikasema Daddie Marto kama Daddie Marto. Manake ametoka house number 10 akachukua tu house number 20 hapo juu na akaendelea kuishi.
Yes. Yes.
Ushaona? Na mambo yake bado akaendelea kama kawaida. Hivi ni kweli ama ilikuwa tu ni mtandao tu Mato?
Kwa hakika nitasema hivi. Unajua, especially because hii sio tuko hapa juu ya story yangu.
Story yako hii Mato.
Juu ya story yangu.
Exactly.
Hii story sio yangu peke yangu.
Pam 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 pam. Diplomasia.
Hiyo story sio yangu peke yangu. Na of course kuna yale nikisema itaonekana ni kama anasema kwa sababu anataka yake ndio ijulikane zaidi.
Yeah.
Kwa sababu wakati tulikuwa na exchange pale online, kila mtu alisema yake upande wake.
Yeah.
Na wale ambao walikuwa na wakati, wale ambao walikuwa na wosia, waliketi wakabainisha ipi ni ipi. Na yote wacha tuseme yalisemwa.
Yalisemwa.
Na ni kidonda ambacho singependa kutonesha tena.
Alright.
Kushinda nikitonesha.
Kimepoa kile kidonda.
Na imekuwa mwaka mzima.
Alright.
Yeah.
Imekuwa June last year. Sijui niite anniversary kutoka June last year hadi mwaka huu.
Alright.
Na Sana sana kile kitu labda ningeongelea tu kuhusu hiyo season ni maisha baada ya hapo.
Okay, ndio.
Kwa sababu sidhani kuna mwanaume huamka anapanga kupoteza familia yake.
Ukweli.
Kweli.
Ukweli.
Sidhani kuna mwanamke huamka anapanga kupoteza heshima.
Ukweli. Ukweli.
Especially because the biggest loss a man can suffer is losing respect.
It's true.
Not just respect in your home, from your kutoka kwa watoto wako ama mke wako, ni pia society in general.
Na kuchukulia namna gani?
Wanakubeba vipi?
Wanakuona vipi?
Wanakuonaje? Unajua kawaida unaona Mato, Daddie Marto umesema ndio huyo alikuwa akiingia pale highway, Ako sawa tu anaonekana.
Sawa kabisa.
Sasa wakati umebadilika, Mato anaingia mahali anakaa ni kama paka amenyeshewa.
Kamenyeshewa, ndio.
Like, unajikunja, hutaki kuonekana, na sana sana labda uko hapo haukuona otherwise, inabidi ukue hapo kwa sababu kutoka hapo miezi 7 kutoka June hadi Disemba nilikuwa sina kazi. Nilikuwa sina wale the quantity of friends that I had diminished to just the quality of friends that I retained. Pia familia iliumia kwa sababu watoto kuna vitu ambazo sasa inabidi wameadjust kwa sababu tumezoea daddy na mami wakiwa pamoja.
Mami pamoja, ndio.
Sasa tunaambiwa leo tuko kwa daddy, leo tuko kwa mami. Kwa nini hamko pamoja?
It's true.
Kujaribu kuanza kueleza, especially firstborn, kujaribu kuanza kueleza hiyo. Kujaribu kuhakikisha mzazi, hakuna mzazi ambaye anaonekana ndiye mzuri kwa watoto kuliko mwingine, kwa sababu kuna wakati watakuwa kwangu, kuna wakati
Wengine.
Yes.
watakuwa kwake.
True.
Na kama baba ya watoto wangu ningetaka kujua wakiwa kwa mama yao wako sawa, na mama yao anasikia wako sawa kuwa huko.
Yes. True.
Si ati akiwa huko tunataka kwenda kukaa na daddy, kwa sababu sasa hiyo ni ukorofishano, lazima tu balance.
Lazima ubalance, lazima balance. Na hiyo balance ikuwe pale
Yes.
Yes, exactly, because at the end of the day ni watoto wangu.
ndio kusikuwe na mvutano tena. Ndio.
Daddie Marto, tunamalizia mtu wangu wa nguvu, lakini kabla tumalizie tu maswali mawili. Kwanza kabisa, is there anything that Daddie Marto, where you are the moment where you are seated here, unasema katika maisha yako, katika career yako, katika familia, katika kila kitu, unasema is there one thing that ungefanya better if you were to advise Daddie Marto ambao sasa ndo anatoka high school, anatoka high school sasa, is there one thing you feel like maybe I would have done this better? Now I know. Now I know.
Unajua mimi huwa nasema regret ni kitu moja huwa sijui kuconsume. I don't know how to consume regret.
It's not even regret.
Because well, okay, I'll put it this way. Mahali niko sahi, I am a sum total of the decisions, the good things and the mistakes that I made.
All right. True.
Ndio.
I am a sum total of all of them.
True.
Exactly.
True.
Na nikiangalia mahali niko bro nafurahi.
Wafurahi.
Bro niko na furaha.
Uko na furaha.
Bro niko na amani.
Na kuona. Na kuona.
Uko na amani na uko na furaha.
Niko na amani na niko na furaha.
Na kuna wakati uko na hiyo amani na uko na hiyo furaha.
Na kuna wakati sikuwa na amani na sikuwa na hiyo furaha. Na kuna vitu nilifanya ambazo zilininyima hiyo amani na furaha.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu nilifanya nikiwa na hiyo amani na furaha ambayo haikusaidia amani na furaha yenyewe.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambazo nilijifunza wakati sikuwa na amani na furaha ambazo ndizo ninatekeleza kwa sasa ambapo nina amani na furaha.
Okay.
All right.
Kwa hivyo mistakes are part of the journey.
I get you.
Zinakufunza njia ya kukosa kuchukua wakati mwingine.
I get you.
Kwa hivyo siwezi rudi niseme ninaweza advise Mato, kwa sababu nikiadvise huyo Mato atakosa kupitia hiyo njia na atakosa kuwa huyu Mato,
Na atakosa kuwa huyu Mato.
Atairuka.
atakosa kujifunza kile ambacho nilijifunza, kwa sababu kuna vitu ambazo unless experience ikufunze yenyewe hawezi shika.
Wacha. Wacha ashike matope, aingie kwa miti, afanye ajifunze.
Bas.
Basi utaoa tena
Ai.
Ama labda uko na mtu.
ama ushaoa?
Uko na
Ama uko na mtu labda. Uko na mtu Mato kwa hivi sasa.
tangu 2025 nilisema mambo ya relationship sitawahi ongelea tena.
Uko na mtu?
Hiyo ndio lesson yangu, hiyo ndio lesson yangu.
Hiyo lesson yako.
You will never talk about it again.
Relation I will never talk about my relationships ever again. Wale ambao watajua watajua.
Wajua.
It's not being secretive, it's being private.
Okay.
Okay.
And that's it.
Na ni hivyo.
So whether right now you're dating or not, hiyo ni ukijua shauri yako, usipojua shauri yako.
Bas.
Okay.
Bas.
It's okay, fair enough.
Wakati ukifika, labda nyinyi nikiwaita, kwa sababu nyinyi ni maboys, labda mtakuja.
Yeah. Okay.
Wakati usipofika, ni hivyo.
Yeah.
Ile kitu utafanya, ile kitu utafanya.
Okay.
Ile kitu utafanya. Ukifika mtaani mpatie salamu zetu.
Mtaani niko peke yangu kwa sababu watoto hawako around, kwa hivyo
Alright.
Hajakuja bado.
wameenda.
Basi mkikutana mpatie salamu zetu.
Bado uko kwao. Asante sana Daddie Marto. Thank you, my brother.
Salama, salama, salama.
And we wish you all the best.
Thank you, man.